Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Ifuatayo ni maelezo ya mpangilio wa ratiba na njia za msafara wa mazishi ya Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa. Kwanza nianze. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Jumamosi ya tarehe 17 Februari ataongoza maelfu ya Watanzania na viongozi mbalimbali kwenye mazishi ya Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa yatakayofanyika kijijini kwake Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha. Viongozi wa kitaifa wanaotarajiwa kuhudhuria katika mazishi hayo ni pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Viongozi wengine wa kitaifa watakaokuwepo ni pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson na viongozi wastaafu wa Serikali ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na hali kadhalika mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya dola, wakuu wa taasisi za umma na binafsi na watendaji wengine wa serikali. Chama cha Mapinduzi kitawakilishwa na safu ya juu ya uongozi wake ikiongozwa na makamu mwenyekiti Comrade Abdulrahman Omar Kinana, na hali kadhalika vyama vya upinzani nchini vinatarajiwa kutuma uwakilishi wa ngazi za juu katika mazishi hayo. Kamati ya Kitaifa ya Mazishi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa inaendelea kukumbushia kwamba siku ya Ijumaa ndiyo itakayokuwa siku rasmi kwa waombolezaji wote kutoa heshima zao za mwisho na kuiacha siku ya Jumamosi kwa ajili ya familia na viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya hivyo. Viongozi wa kimila Laigwanan watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho na salamu za rambirambi siku ya Ijumaa. Ibada takatifu ya mazishi itafanyika Jumamosi na itaongozwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, na kwa kuzingatia kwamba haya ni mazishi yenye hadhi ya kiserikali, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ndilo linaloshughulikia taratibu za mazishi yenye heshima za kijeshi ikiwemo kupiga mizinga 17 wakati mwili utakapokuwa ukiteremshwa kaburini. Ratiba ya mazishi inaendelea kama ifuatavyo kufikia leo. Leo Jumatano tulikuwa na ibada takatifu ya mazishi iliyofanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Azania Front Dar es Salaam. Ibada hiyo imehudhuriwa na familia, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali na wa kisiasa, waumini na waombolezaji wengine. Kesho Alhamis Februari 15, safari ya kwenda wilayani Monduli mkoani Arusha kutokea hospitali ya jeshi Lugalo kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ndege maalum ya serikali itakayobeba mwili wa hayati Lowassa pamoja na familia yake hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Baadaye kesho msafara utapita katika barabara za jijini Arusha kuelekea nyumbani kwake kijijini Ngarash wilayani Monduli. Mwili wa hayati Lowassa utapumzishwa nyumbani kwake hadi siku inayofuata, yani Ijumaa. Siku ya Ijumaa Februari 16, maombolezo yataendelea nyumbani kijijini Ngarash Monduli, ambapo wananchi na viongozi wa mikoa ya jirani watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Hii ni siku rasmi na pekee kwa wananchi kutoa heshima zao za mwisho. Jumamosi Februari 17, mazishi yatafanyika na fursa ya kutoa heshima za mwisho kama nilivyosema na nisisitize tena, itakuwa ni kwa familia pamoja na viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais. Waombolezaji wote wanaombwa kufuata utaratibu huu. Shughuli za mazishi zitaanza saa 4 asubuhi kwa ibada takatifu. Hakuna mabadiliko katika njia za msafara nilizozitangaza juzi Jumatatu, lakini tu kwa kusisitizia naomba nirudie za siku zilizobakia. Alhamis kesho asubuhi Februari 15 saa 1 asubuhi msafara utaondoka hospitali ya jeshi Lugalo kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kupitia barabara ya Bagamoyo, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, barabara ya Barack Obama kuchukua kona ya Seaview na mtaa wa Luthuli. Msafara utachukua barabara ya Kivukoni na kwenda hadi barabara ya Gerezani kabla ya kupinda kushoto kuingia barabara ya Nyerere kuelekea uwanja wa ndege Terminal 1. Alhamisi hiyo hiyo asubuhi Tunatarajia mwili utawasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro saa 4 kamili asubuhi, na baada ya taratibu zote msafara utaanza safari saa 4:30 ukipitia barabara ya Moshi Arusha kuelekea jijini Arusha. Msafara utakwenda hadi chuo cha ufundi Arusha na kuchukua barabara ya Arusha Minjingu kupitia eneo la Kisongo na hatimaye kuelekea Monduli. Baada ya kufika Monduli, msafara utaingia barabara ya Ngarash kuelekea nyumbani kwa hayati Lowassa. Inatarajiwa kwamba msafara utawasili kijijini Ngarash kati ya saa 7:30 na saa 8 mchana, kwa sababu msafara utakwenda kwa mwendo wa pole ili kutoa nafasi kwa wananchi watakaokuwa wanataka kutoa heshima zao za mwisho watakaojipanga kuanzia barabara ya Moshi Arusha. Hayati Lowassa alifariki dunia tarehe 10 Februari saa 8 mchana katika hospitali ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Napenda nichukue nafasi hii tena kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvishukuru vyombo vya habari nchini kwa kazi nzuri ya kuhabarisha umma kuhusiana na tukio hili la majonzi, na pia niwashukuru wananchi kwa kuonyesha utulivu wakati wote wa msiba huu. Kamati ya Kitaifa ya Mazishi imeandaa usafiri kwa ajili ya waandishi wa habari unaoendelea kuratibiwa na idara ya habari Maelezo. Mwisho wa taarifa yetu. Kama kuna swali nitakuwa tayari kulijibu. Monyo, karibu.
Asante, asante. Ngosha. Asante sana msemaji. Mimi nilikuwa nataka tu nipate ufafanuzi kidogo. Jana nakumbuka wakati tunafanya shughuli za kumwaga pale Karimjee, kulikuwa na konsani moja ambayo ilisemwa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba protocol na ambavyo mambo yaliwekwa, wao wanaamini nao walipaswa kupata nafasi japo kutoa salamu za pale kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya jana. Sasa nitaka nijue labda kwenye hizi ratiba zilizobaki kuna sehemu labda hawa viongozi wanapata nafasi, kwa sababu wanamtaja Lowassa kama mtu ambaye wamefanya naye kazi kubwa. Nataka nijue kama labda hilo lipo au linajulikana.
Ratiba inaendelea kukamilishwa na makundi ambayo yangependa kutoa salamu za rambirambi pale nyumbani Monduli, yote yatatakiwa kuiona sekretariat ya Kamati ya Kitaifa ya Mazishi na kuorodhesha majina yao na kuweza kutoa salamu za rambirambi. Kwa utaratibu huo unafanyika na nadhani kufikia Alhamisi jioni kila anayetaka kuzungumza atakuwa amewekwa katika ratiba kwa kadri hali itakavyoruhusu. Kamati imeona itoe siku nzima ya Ijumaa ili kuhakikisha kila mtu anapata nafasi kwa kadri muda utakavyokuwa umeruhusu.